Mtazamaji, tayari tuko na mgeni ndani ya studio.
Karibu sana dokta katika kipindi cha Baragumu.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Katika kumkaribisha daktari hapa studio, tunataka kuangalia kama tunavyokumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa agizo la kukuza tiba utalii, na tumekuwa tukiona taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, wamekuwa wakiwa na jitihada hizo. Mara ya mwisho nakumbuka niliona mkiwa Komoro mkitekeleza agizo hili. Labda kwa kuanza ungeweza kutuambia mmefika wapi katika agizo hili?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Dr. Saleh Hamisi Mwinchete, ni daktari bingwa wa moyo kutokea katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Na ni kweli kabisa kufuatia maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi Jakaya Kikwete tukiwa tumebeba dhana nzima ya tiba mkoba Samia Suluhu Hassan, ambayo ni utaratibu wa kufanya matibabu kwa kupitia kambi maalum maeneo mbalimbali ndani ya nchi, na sasa tumeanza kuenda hadi nje ya nchi, na hivi karibuni tulikuwa katika visiwa vya Komoro ambako tumefanya kambi ya kipekee kwa mafanikio makubwa sana ambao nitakuja kuelezea hapo mbele vitu ambavyo tumeweza kufanikisha katika kutekeleza dhana nzima ya tiba utalii.
Sawa sawa. Na mara ya mwisho nakumbuka nimeona hii mkiwa Komoro, labda ungeelezea kule nini kilifanyika na utaalamu ambao aidha mmepata uzoefu kutoka kwao au nyie mmepeleka pale ili kuona namna gani sasa mnasukuma ili gurudumu la tiba utalii.
Asante sana. Visiwa vya Komoro vina watu takriban watu milioni 1 na inasemekana 300,000 au 25% wanaishi nje ya nchi yao, hasa Ufaransa. Na kutokana na takwimu zilizopo wanatumia takriban euro milioni 300 kwa ajili ya kufuata matibabu hasa nje ya nchi ya Komoro, na wanakwenda huko huko Ufaransa, wanakwenda Egypt, wanakwenda Mauritius, wanakwenda Madagascar. Hapa Tanzania pia wanakuja kwa kiasi fulani, na kwa hapa Tanzania peke yake wanatumia karibu euro milioni 80. Ni nchi ambayo ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa tiba, ndio maana unaona zinatumika pesa nyingi sana kugharamia matibabu na watu wanakwenda sana nje ya nchi yao kwa ajili ya kufuata matibabu. Hata hapa Tanzania inasemekana wanapokuja Wakomoro, asilimia kubwa wanakuja kwa ajili ya kufuata tiba. Kwa kuzingatia hilo na kuzingatia vinasaba vilivyopo baina yetu, utamaduni zinazofanana, advantage ya kuzungumza lugha ambazo zinafanana, sisi kama nchi kupitia taasisi yetu ya moyo ambayo ndio kinara katika kufanya tiba mkoba kwa maana ya outreach, tulifuatwa na serikali ya Komoro kupitia Wizara ya Afya na kupitia wizara zao za afya kule. Waliomba rasmi twende tukafanye matibabu kwa wananchi wa visiwa vile. Kutokana na ukubwa wa matatizo ya afya tulishirikisha na taasisi nyingine za hapa Tanzania, Muhimbili National Hospital, Ocean Road Cancer Institute, Benjamin Mkapa, Moi. Tukaenda kule timu ya madaktari bingwa 27. Tunaenda sisi madaktari bingwa 27 katika nchi ambayo wana madaktari bingwa 30 pekee. Kwa hiyo utaona tulikuwa tunaenda kuongeza nguvu kwa ukubwa kiasi mkubwa sana, na tumefanya kazi kubwa sana na wamefurahia sana na wanashukuru sana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake alituruhusu sisi tukaenda kufanya kambi hiyo.
Nguvu ya kiasi kubwa.
Na kusema ukweli tumefarijika sisi kama wataalamu kuweza kutoa huduma na kuwahudumia Waafrika wenzetu. Tunafahamu Tanzania katika historia imeshiriki katika maeneo mengi kwenye mambo ya uhuru, mambo ya ukombozi wa kutoka kwa ukoloni.
Ukombozi.
Sasa nafikiri tunaenda kufanya hata ukombozi katika mambo ya maradhi kwa kufanya mashirikiano kama haya ni kitu muhimu. Kwa tumehudumia takriban watu 2670 katika siku 6 ambazo tulifanya kambi hiyo maalum. Wenyeji wetu walitupangia tufanye kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 12, lakini tulikuwa tunajikuta tunatoka saa 4, saa 5 za usiku kutokana na wingi, uhitaji na kuwaona kwa uzuri, kwa sababu wanahitaji kuchunguzwa kwa kina, na katika uchunguzi ule tumeweza kubaini watu wengi wakiwa na maradhi ya moyo, wakiwa na maradhi ya kansa, wakiwa na maradhi ya mifupa, maradhi ambayo hata hapa kwetu yapo.
Uhitaji. Yapo.
Kwa hiyo ni taifa ambalo lina magonjwa yale yale, lakini wataalamu wako wachache. Kwa hiyo uwepo wetu katika ile nchi tumeweza kuwasaidia sana. Watu walitoka katika maeneo ya mbali kabisa, waliweza kuja pale tukawafanyia matibabu, na kwa takwimu za mpaka siku ya tatu kwa mfano, ambapo tulikuwa tumeona watu takriban 1000 pale kwa gharama ambazo tukigeuza ile vipimo tulivyowafanyia, kuwaona wagonjwa wenyewe, matibabu, dawa tulizowaandikia, gharama zake ukipima unakuta ni takriban shilingi bilioni 1 hadi bilioni 2 ambazo zimebaki kule. Kwa hiyo unaona ni msaada mkubwa sana ambao tumeufanya katika hiyo nchi. Tumeweza kuona ni jinsi gani sisi kama Tanzania tumeenda mbele katika mambo ya matibabu, jinsi tulivyojipanga sisi tuko mbele, tuko mbali kuliko wao.
Yeah.
Japokuwa na sisi tunahitaji kuwa bora zaidi, lakini tuko mbali na tumeacha mafunzo kwa wataalamu. Muda ulikuwa mfupi, lakini tumewaacha na mabadiliko hata ya kimtazamo, namna ya kuwatibu wagonjwa. Tumeacha misingi ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwendelezo wa mafunzo baina yao na sisi. Tumeacha misingi na tumetoa rai hata kwa serikali yetu kuangalia fursa ya kupeleka wataalamu wetu wa afya kwenda kutoa huduma kule. Tunafahamu kwamba kuna wataalamu wengi ambao wapo katika nchi yetu ambao wanaweza kupata nafasi ya kwenda kutoa huduma kule. Lakini pia kuna wagonjwa ambao tuliona kutokana na ukubwa wa maradhi walionayo,
Ndio.
tusingeweza kuwapa matibabu pale. Ilikuwa inatulazimu kuwachukua, kuwapa rufaa na kuwaleta katika nchi yetu kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu. Katika hospitali zetu zote hizo nilizozitaja kuna watu watakuja, wengine wameshaanza kufika toka jana tumeanza kupokea wagonjwa ambao tutawachunguza hapa kwetu sasa. Tutawafanyia matibabu kutegemeana na kile tutakachokiona. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hili swala lina reflect au linaakisi azma nzima ya tiba utalii, ambapo ni kuweza kuwafanya watu waje katika nchi yetu kwa ajili ya tiba, lakini utaona wanapokuja hawaji peke yake, anakuja na ndugu zake, watatumia hoteli zetu, watatumia usafiri wetu, wanatumia ndege yetu ya ATC ambayo inakwenda kule mara kwa mara.
Utalii.
Kwa hiyo inaleta hata kuchangia pato katika taifa letu, na ndiyo dhana nzima ya tiba utalii.
Ya taifa.
Watu watakuja kwa ajili ya tiba, lakini watafanya na vitu vingine, watanunua zawadi wanaporudi katika nchi zao, wataona utamaduni wetu. Kwa hiyo ni jambo lenye faida kubwa, lakini pia linaenda moja kwa moja katika dhana ya tiba utalii.
Utalii. Na labda nikawa najaribu kujiuliza kwa namna ambavyo mlitoa huduma, unaweza ukaona nchi hii ya Komoro kwa huku mbele tunakokwenda inaweza ikaja kawa mteja, sio niseme mteja atakuwa nzuri, mteja mzuri sana katika kutumia masuala ya tiba hapa nchini, na labda ni maeneo gani hasa ambao umeona wana uhitaji mkubwa ambayo wanaweza wakahitaji sana kutoka huku kwetu?
Mimi nikiwa kama kiongozi wa msafara huo, nikisaidiana na mkurugenzi wangu ambaye ndiye alikuwa kiongozi mkuu, Dr.
Mm. Mm.
Kisenge. Ukweli kabisa, ukitazama hawa watu wana mahitaji katika maeneo yote, lakini zaidi kwenye upande wa moyo wana uhitaji mkubwa sana, kwa sababu tumeona watu wengi sana wana maradhi ya moyo kule.
Mm.
Hata kugundua wakati mwingine ni changamoto kutokana na aina ya mafunzo wataalamu wetu waliopo kule walioyapata, ambao tunafikiri kupitia mahusiano hayo tunaweza tukawapa uelewa mkubwa zaidi, na wanaweza sasa kupitia uelewa na kufahamu namna ya kuchunguza na kugundua maradhi ya moyo, pengine wagonjwa wa moyo zaidi watakuja hapa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu.
Mm. Mm.
Lakini maradhi ya mifupa yapo kwa kiasi kikubwa, maradhi ya kansa pia yapo kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Niseme ni maradhi yote kwa ujumla wake, kwa sababu utaona wana wataalamu wachache na bado teknolojia iko chini ukifananisha na sisi ambapo tumefikia.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla ni fursa kwa sisi kama taifa kuangalia namna ya kuendeleza mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na visiwa hivi vya Komoro ili waweze kufaidi uwekezaji mkubwa ambao umewekwa na serikali ya Tanzania kupitia
Mm. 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 Mm.
rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Tuna wataalamu waliobobea kwa kiasi kikubwa, ndio maana unaona tunaweza kupeleka wataalamu 27 na huku mambo yakaendelea kama kawaida.
Yeah. Mm. Ndio nataka nikuulize 27 wote huku kulibaki vipi?
Tulibaki kazi wataalamu tuna waliobobea, tumewekeza sisi kwa miaka mingi, tumekuwa tunasomesha madaktari bingwa na haya ndio matunda yake sasa.
Kumbe tunao extra. Sasa. Mm. Mm.
Unaweza kuona tunaweza kwenda hadi nje ya mipaka kwenda kutoa huduma kwa Waafrika wenzetu.
Mm. Mm.
Hivyo basi niseme kwamba ni swala la nchi kutengeneza mifumo ya jinsi ya kwanza kuwaonyesha tupo wapi, nini tunaweza kuwasaidia, nini tunaweza kufanya kwa wagonjwa waliopo kule.
Mm. Mm.
Lakini cha pili ni kutengeneza sasa mifumo itakayowawezesha, mifumo wezeshi waweze kuja katika utaratibu mzuri katika nchi yetu, wapate huduma nzuri kama wageni, wapokelewe vizuri, wapatiwe huduma nzuri, kusiwe na ubabaishaji.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu sasa hivi wanakuja wengi, wanakuja wenyewe kwa kupitia ndugu zao.
Mm.
Kwa hiyo wanakutana na mambo mengi na mambo ya vishoka yapo hata upande huo.
Kweli.
Kwa hiyo sasa ile inawarudisha nyuma, wanajikuta wanaenda maeneo ya mbali ambako mifumo imenyooka, ambako wanaenda sasa kutumia gharama kubwa zaidi.
Mm. Gharama kubwa zaidi.
Lakini hapa kwetu tuna faida kubwa. Tunaongea Kiswahili kama wao, wanatusikia maneno mengi, wapo Wakomoro wanaojua Kiswahili vizuri.
Mm.
Kiutamaduni tunafanana.
Mm.
Kwa hiyo utaona katika ili eneo la Afrika Mashariki sisi tuna faida ya kuweza kuwavutia wao kuja kupata matibabu hapa kuliko kwenda maeneo mengine yoyote, sio tu katika eneo hili, hata kwenda mbali na hapa katika dunia yetu kwenda kufuata matibabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka kwa nchi yetu kuangalia hiyo fursa na kutengeneza mazingira rafiki ili waweze kuwa wanakuja, tuweze kuwa tuseme tuna agency labda kupitia balozi zetu ambazo zipo kule, wawe na deski kwa ajili ya kuona wagonjwa ambao Wanaweza kwenda pale wakaulizia huduma zetu, wakafika Tanzania wakapokelewa vizuri, wakafika katika hospitali zetu wakafanyiwa billing vizuri, wakatibiwa vizuri.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nafikiri tutaweza kuwasaidia, maanake hatuzungumzii biashara, tunazungumzia pia kutoa
Mm.
Huduma.
huduma na kama ni huduma, biashara tutaipata kupitia
Huduma.
Huduma nzuri.
huduma ambayo tutaitoa kwa wananchi wa visiwa hivyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali yangu. Najua Mheshimiwa Rais hili ni eneo lake kabisa ambalo ana roho laini kwenye mambo ya tiba, na tiba utalii ndio ajenda ya sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanikisha hiyo mikakati.
Mm. Ni sasa. Mm.
No, Dokta, umetaja sababu ambazo zinapelekea sisi kukimbiliwa sasa na baadhi ya watu kutoka nje ya mipaka yetu ya nchi kwa ajili ya kuja kufuata tiba hapa. Program hii ni kwa Komoro peke yake au Komoro ni mwanzo tu wa kutanua program hii katika mataifa mengine, na pengine je, uhitaji wa mataifa mengine baadhi ukoje kutoka kwa kupata wataalamu kutoka kwetu kuwapeleka huko kwenda kupata tiba?
Niseme tu kwamba tumeshafanya hizi kambi katika nchi kama Kongo, tumekwenda Malawi, tumekwenda Zambia, tumekwenda na wagonjwa wanakuja, na hizo nchi ambazo tumeshapita tayari wanaanza kuingia makubaliano na serikali zetu pamoja na Wizara ya Afya pamoja na hospitali moja kwa moja kwa ajili ya kuleta wagonjwa kutoka katika hizo nchi kwa ajili ya kupata matibabu badala ya kwenda Ulaya.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeanza, lakini nikwambie tu kwamba katika kambi zote ambazo tumewahi kufanya, hii ambayo tumeifanya katika visiwa vya Komoro ndiyo kambi ambayo imekuwa ina nguvu sana, imeweka rekodi mpya, kuweza kuona watu 2670 katika muda wa siku 6 ni idadi kubwa sana ya wagonjwa, na naweza kusema athari tuliyoiacha pale ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Na kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kutokana na hili, ikiwamo kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaweza kuanza kuchukua wataalamu wao wakawa wanakuja hapa kwetu kwa ajili ya mafunzo.
Mm.
Lakini pia kuna uwezekano wa wataalamu wetu kwenda kufanya kazi kule.
Mm.
Lakini tu upo uwezekano kutokana na mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea kule, kuna baadhi ya maeneo ambayo wao wenyewe kama serikali ya Komoro wanatamani sisi tuweze kwenda kuendesha baadhi ya hospitali zao kutokana na
Mm.
Mm.
uzoefu na utaalamu tulionao, tunaweza tukapata hiyo fursa pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kutoa huduma katika namna hizo, kwenda kuendesha hata hospitali za kule, lakini kupeleka wataalamu wetu, kubadilishana wataalamu.
Mm.
Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukafanya katika kupitia uhusiano wa hizi nchi mbili.
Mm.
Naam.
Nilikuwa nafikiria labda kwa upande wa hawa wataalamu wa kule, maana pale mwanzo ulizungumzia kati ya vitu ambavyo sasa vinatakiwa vifanyike ni kuonyesha utaalamu wetu katika haya masuala ya tiba.
Ndio.
Labda hamjapata fursa kama JKCI kuwaalika wataalamu wa moyo wa kule kuja kutembelea taasisi hapa.
Hapana, tumeshafanya hayo mazungumzo kwa sababu hii tunaita tiba utalii mwisho inakwenda moja kwa moja kwa daktari.
Mm. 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 Mm.
Inaenda kumkuta daktari. Daktari wagonjwa watamfuata daktari and then daktari ndo anakuwa ameleta utalii.
Mm.
Sasa kupitia hiyo naweza kusema tumesha na tutaendelea kujenga mahusiano mazuri baina yetu na wataalamu wa kule, na hapa ninapozungumza wako wataalamu ambao tayari tumeshawakubalia.
Mm. Mm.
Maanake wapo ambao tumewalika, wapo ambao wameomba wao kuja kukaa na sisi kwa muda kwa ajili ya kuona jinsi tunavyofanya kazi na kujifunza na kuangalia mitambo yetu,
Mm. Mm.
hii ikiwa na lengo la kuwafungua macho ili waweze kuwaona na kuwatambua wagonjwa ambao wanao kule wenye maradhi ya moyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mipango tayari imeshaanza na pengine mwanzoni mwa mwaka ujao wapo wataalamu watakuja katika nchi yetu kwa ajili ya attachment, kwa ajili ya kujishikiza, kufanya mafunzo maalum
Mm. Yeah. Mm.
ya utabibu.
Ni sawa sawa.
Naam.
Nilikuwa najaribu pia kufikiria katika nafasi kama hii mliopata, na hasa wakati huu mkiendelea na hii tiba mkoba, labda hii tumezungumzia hapa ni kwa baadhi ya nchi ambazo mmetembelea, tukalenga zaidi Komoro ambayo ilikuwa ndo ya hivi karibuni, lakini kwa hapa ndani nako mmekuwa mkiendelea kufanyaje kutoka katika kutoa huduma hii?
Kwa hapa ndani hasa sisi ndio tumebobea hasa.
Mm.
Tunafanya hizi kambi tiba katika mikoa yote, katika wilaya zote tunapita. Kama kuna sehemu hatujafika basi ni swala la muda tu, lakini tumeshaenda maeneo mbalimbali katika nchi yetu, na kupitia hii kambi tiba ambapo wataalamu wetu wanakwenda katika mikoa mbalimbali, wanakwenda katika wilaya mbalimbali kwa kushirikiana na hospitali za hayo maeneo, kwa kukaa na wataalamu waliopo katika yale maeneo, tunaweza kwanza tunatoa matibabu, lakini pili tunafanya mafunzo kwa wale wataalamu ambao tunakaa nao katika hizo siku, ili waweze sasa tunapoondoka sisi waweze kubaki wakiwahudumia wagonjwa kwa yale ambayo yanawezekana kutibiwa pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kitu muhimu sana katika tiba huwa ni kugundua
Mm. Tatizo.
shida mapema.
Mm.
Yaani swala sio tu kuweza kutibu, hapana, ni kugundua tatizo mapema ili yule kama ni mgonjwa aweze kwenda sehemu sahihi mapema, akapate matibabu sahihi mapema.
Mm.
Kwa namna hiyo unapunguza madhara yanayoweza kutokana na ule ugonjwa pamoja na vifo ambavyo vinaweza kutokana na ule ugonjwa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kule ambako wananchi wanakoishi, ambako ni maeneo ya mjini huku pamoja na vijijini, waweze kukutana na wataalamu ambao wanafahamu namna ya kugundua, namna ya kuchunguza maradhi kwa ufasaha, ili akisema bwana wewe kwa shida yako inabidi uende Jakaya Kikwete, kweli anakuwa amemsaidia yule mtu.
Mm. Mm.
Kumbuka wanaogundulika wana maradhi ni baba wa familia, ni mama wa familia, ndio wanaotegemewa.
Mm. Mm.
Na hicho kisehemu cha baba mama, unafahamu ndio mwanzo kabisa wa uchumi wa nchi, ndio familia,
Mm. Mm. Ndio nguzo.
ndio nguzo ya uchumi wa nchi.
Mm.
Kwa hiyo tukigundua mapema, faida yake ni kwamba tutamwezesha huyu mtu kuendelea kuishi katika nchi yetu, anaishi akiwa na tatizo lake, na tunakuwa tumemfundisha namna ya kuishi na huo ugonjwa wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ataendelea kuwa na manufaa katika taifa lake na watoto wake na ukoo wake na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana wataalamu wetu huko chini, tunaita primary health care, waweze kuwa wana uwezo, tunawajengea uwezo wa kutambua, na uwezo kuwajengea uwezo wote kwa kuwaita darasani, inabidi kuwafuata huko walipo na kuweza kuwaonyesha jinsi gani sisi tunaweza kugundua hayo maradhi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata hapa Tanzania tunakwenda na tumefika maeneo mbalimbali na tumeweza kuwawezesha wataalamu wetu.
Mm. Mm.
Sasa tunaona idadi kubwa ya wagonjwa wakigundulika mapema na wakipewa rufaa mapema kwa ajili ya kuja kufanya matibabu. Na wakati mwingine unaona labda wanasema sasa hivi maradhi fulani yameongezeka katika nchi yetu, au maradhi fulani yamekuwa hivi katika nchi yetu.
Mm. Mm.
Sio kwamba yameongezeka, yalikuwepo toka zamani, isipokuwa utaalamu na wataalamu wa kuyagundua walikuwa wachache.
Mm.
Lakini sasa hivi tumewawezesha hadi huko chini.
Mm.
Kwa hiyo sasa ule uwezo wa kugundua unakuwa mkubwa, na tukiendelea hivi mbele ya safari, maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tuna uwezo wa kuyazuia haya maradhi, kwa sababu tukishajua kwamba eneo fulani kuna kiasi kikubwa cha ugonjwa fulani, Tunaangalia nini visababishi, tunaenda kuelimisha jamii ili kuwazuia sasa wasiende kwa sababu matibabu ni gharama.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi kama wataalamu tunawajibika moja kwa moja kuhakikisha kwamba hatutumii pesa za kodi za Watanzania kwenye matibabu, tuzitumie kwenye mambo mengine ya maendeleo.
Mm.
Na hii tutaifanya kwa kuzuia watu wasiumwe, sio kwenda kuwatibu.
Mm. Mm.
Kuwatibu kunatumia gharama kubwa kuliko
Mm.
Kuzuia.
kuzuia wasiugue. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana hivi kuwezesha wataalamu wa ngazi ya chini kabisa kuwa na ufahamu wa kutambua maradhi mbalimbali.
Mm. Ni sawa sawa.
Naam.
Umegusia hilo nikakumbuka ile ambayo inasema mara nyingi sana kwamba Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kukagua afya zetu mapema, hata wale ambao wapo karibu na hizi huduma, na hasa ukigusia katika eneo lako la ubobezi la magonjwa ya moyo,
Check.
Naam.
labda nini sasa ungetaka kutuambia kama jamii kuhusiana na kuchukua hatua mapema? Sio lazima mpaka uumwe mpaka vitu fulani vitokee, yani ile tu ufuatiliaji.
Anze kukimbizana huko.
Ni kweli kabisa, yako maradhi mengi ikiwemo maradhi ya moyo ambayo yanakuwa hayana dalili.
Mm. Mm.
Unakuta umeanza kuingiwa na ugonjwa fulani, lakini dalili zinakuja kujitokeza baadaye sana, wakati tayari umeshaumia.
Mm.
Tutolea mfano labda shinikizo la juu la damu au wengine wanaita pressure au wengine wanaita BP.
Damu. Mm.
Hili 90% ya watu ambao wana hayo maradhi wanaweza wasiwe na dalili yoyote.
Mm.
Na anakuja kupata dalili, kwa mfano labda kwa sababu kuna kiungo fulani kwenye mwili kimeharibiwa na hiyo shinikizo la juu, labda figo imeharibika au anaanza kupoteza nuru ya macho kwa sababu ile shinikizo la juu limeharibu mishipa ya machoni, au amepata kiharusi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dalili ya kwanza ni amepata kiharusi, ameparalyze upande mmoja, au amepata moyo wake au figo imeharibika, ameanza kuvimba miguu, ndio dalili zinakuja kujitokeza baadaye sana.
Mm. Mm.
Lakini kugundua kama una shinikizo la juu la damu ni rahisi sana. Unapita hospitali au dispensary au sehemu yoyote wanapotoa huduma ya afya, unapima pressure. Ukifanikiwa kupima pressure mara mbili kwa mwaka, maana yake utakuwa umechelewa kugundua kama una pressure kwa miezi 6 tu, ambayo haiwezi kufikisha huko kwenye inakuwa haina athari kama umeigundua mapema.
Mm. Inakuwa bado haijawa na athari kubwa. Mm.
Kwa hiyo watu wawe na utamaduni wa kuangalia afya zao, kama pressure, sukari, kuangalia uzito, unaweza kupima cholesterol, mafuta.
Mm.
Unapita unamwona mtaalamu wakati unapita kuangalia. Na pia nitoe rai kwa wataalamu wetu wanapokuja wagonjwa hata kwa sababu nyingine, tuwatazame na haya magonjwa yasiyoambukiza kama hizo sukari, pressure, uzito uliokithiri, cholesterol.
Mm. Mm. Pressure. Mm.
Wanapokuja kwa sababu nyingine, amekuja bana anajisikia homa, sasa hapo hapo unapima na pressure yake, unaweza kupata kumsaidia mtu na ugonjwa mkubwa zaidi kuliko hiyo malaria ambayo atatibiwa atapona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi vitu maradhi yanayoua watu wengi zaidi na ni janga katika dunia yetu ni magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayoua zaidi.
Mm. Ndio. Mm.
Hapo tunazungumzia maradhi ya moyo, tunazungumzia pressure, tunazungumzia sukari, tunazungumzia kansa. Ndio maradhi yanayoua duniani. Ukiweka idadi ya watu wanaokufa inaongoza hayo maradhi yasiyoambukiza kuliko sijui malaria na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani watu wote kuanzia sisi wataalamu, lakini ukienda kwa wananchi wote tunatakiwa tutambue kwamba haya magonjwa ni ya kufanyia juhudi, wewe kama mwananchi, sisi kama wataalamu, kuhakikisha kwamba bana mimi sina.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ukiwa nao basi uwe umegundulika mapema, ili sisi sasa wataalamu tukufundishe namna ya kuishi na huo ugonjwa, namna ya kujilinda na madhara ya huo ugonjwa, lakini pale inapobidi kuanzishia matibabu mapema.
Ndio. Mm.
Unajua tukikuanzisha matibabu mapema hata gharama huwa inapungua ya tiba. Mfano kama ukichelewa kuja, mimi kama mtaalamu labda nalazimika kukupa vidonge 5 ili niweze kuiweka pressure yako vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukija mapema labda nitakuwa natumia dawa moja tu inatoa matokeo hayo hayo. Kwa hiyo utakuta ukigundua mapema ni nafuu sana kwa namna zote, kwa uchumi, kwa madhara.
Okay. Mm.
Ni bora zaidi kugundua mapema kuliko kuchelewa. Kuna nafahamu kwa saikolojia ya watu, wapo watu ambao wanaogopa kusema mimi kupima bwana hapana, kwa sababu nikienda kupima naweza nikaambiwa na pressure.
Mm. Mm.
Sasa ana ile hofu kwake ndio
Ndio shida.
shida zaidi kuliko alichonacho. Kwa hiyo yuko radhi awe na kitu kikubwa kwa ajili ya kuridhisha hofu yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niwahakikishie watu wote wanaotutazama kwamba kugundua mapema ni bora zaidi, kwa sababu utapunguza gharama, utapunguza madhara, utapunguza hadi vifo.
Mm.
Tukigundua mapema tunaweza kumsaidia mtu, kwa sababu ukiwa na shinikizo la juu ukawa na shida ya figo, shinikizo la juu la damu limesababisha figo kuharibika, wewe chansi sasa za kufa, kupoteza maisha zinakuwa kubwa kuliko mtu ambaye ana tatizo la shinikizo la juu peke yake
Mm. Mm. Ndio. Ambalo bado halijaathiri kiungo chochote cha mwili.
ambalo halijaathiri figo, halijaathiri moyo, halijaathiri ubongo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukigundua mapema, maana yake unatibiwa.
Mm.
Sasa sidhani kama kuna mtu anaweza akawa yuko tayari kupoteza maisha mapema. Hakuna hata mmoja anasema mimi niko tayari kupoteza maisha mapema.
Mm.
Kumbe tugundue mapema ili tuendelee kuishi.
Mm.
Tuendelee kuishi na sasa hivi dunia imebadilika. Hata sisi wataalamu hatutoi masharti tena, hatuiti masharti, tunakufundisha namna ya kuishi na ugonjwa ulionao, sio masharti.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sasa dokta, labda kwa kumalizia, wakati mkitekeleza ile agizo la Mheshimiwa Rais la kukuza tiba utalii, sasa ni namna gani kituo kama taasisi kama ya JKCI imejipanga sasa kukabiliana na ile wimbi ambalo mtakapo tayari mmeshajulikana kwenye mataifa mbalimbali, kunaweza kukawa na mwitikio mkubwa sasa wa kuja kutafuta tiba. Namna gani mmejipanga kuweza kulimudu wimbi hilo, na tukijua moja ya tatizo mnalotibu ni moja ya magonjwa haya yasiyoambukiza ambayo tumeona tayari yana watu wengi ambayo wanaishi nayo.
Ndio.
Mm.
Sisi kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kweli tumejipanga vizuri sana.
Mm.
Kwanza tukianzia rasilimali watu, taasisi yetu ina madaktari bingwa waliobobea 52. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini taasisi yetu inaweza kuwa kimbilio na tukiweza kumudu, kwa sababu tuna wataalamu wa kutosha wa kuweza kuhimili wimbi lolote la wagonjwa ambao watakuja kupata huduma zetu.
Mm.
Lakini tuna mitambo ya kisasa kabisa ambayo ipo hata dunia ya kwanza, labda vifaa vilivyopo Marekani unavikuta vipo katika taasisi yetu.
Mm. Mm.
Tunatumia vifaa hivyo hivyo ambavyo wenzetu wanatumia huko. Kuna mashine, kuna mtambo mfano wa Kato 3 ambao ni kwa ajili ya uchunguzi na tiba ya umeme wa moyo.
Mm.
Katika jangwa la Sahara kuna nchi tatu tu ambazo wana hiyo mitambo. Kwa hiyo unaona na Jakaya Kikwete tumo.
Mm.
Tunaongeza vitanda katika taasisi yetu, tunaongeza huduma za VIP katika taasisi yetu, tunaongeza hata clinics.
Mm.
Utaona kwamba sasa hivi tunafungua clinic katika maeneo mbalimbali. Tumefungua clinic katika maeneo ya Kawe, lakini hivi punde Oyster Bay tuna hospitali yetu ya Da Group.
Mm.
Arusha kuna baadhi ya kliniki ambazo tunazifungua. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo sisi tumejipanga kupokea wagonjwa kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya vitanda vya kupokea wageni, vitanda wagonjwa wanaotoka nje ya nchi.
Mm. Mm. Ndio.
Unaweza usiwaweke katika wodi za kawaida, badala yake kuna wodi zao maalum ambazo tutawaweka hapo. Tutawaweka labda kutokana na kama kuna Mkomoro mmoja na mwingine, basi tutawaweka karibu ili wawe wajisikie wako nyumbani, kuliko kuwachanganya huku katika wodi za kawaida.
Mawasiliano. Mm.
Kwa hiyo utaona tuna hiyo mipango tayari.
Lakini pia kuandaa taratibu za kuwapokea. Sasa hivi tunawapokea wagonjwa airport. Tunapeleka madereva wanawapokea wagonjwa, wanakuja hospitali moja kwa moja. Kwa hiyo utaona tunaondoa ule ubabaishaji wa katikati ambao ulikuwepo zamani.
Vikwazo.
Na kusema ule ukweli, tupo vizuri kwa maana ya vifaa tiba, rasilimali watu, vyote tuko vizuri kabisa. Maabara zetu za uchunguzi ni za kisasa pia, na sasa hivi pia tuna upgrade maabara yetu kwenda kwenye viwango vya kimataifa kabisa. Kwa hiyo tayari kabla hata ya kuanza kupokea haya mawimbi, sisi tayari tuko mbele, tumejiweka sawa kabisa kwa ajili ya kupokea hiyo nani.
Mmejiweka sawa.
Sawa, Dokta, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kuweza kufika kuweza kuzungumzia hili la utekelezaji agizo la Rais Samia katika kukuza tiba utalii.
Shukrani sana.
Tunakushukuru sana Dokta kwa kuweza kufika hapa. Mtazamaji, tulikuwa na Dr. Saleh Hamisi ambaye yeye ni bingwa magonjwa ya moyo kutoka pale JKCI. Tumezungumza mengi sana hapa na nasaha ametupa sisi utaratibu wa kwenda kucheki mara kwa mara ili kuweza kujua afya zetu, na hii yote ni kwa ajili ya mustakabali wetu. Amezungumza baba mama ndo msingi pia wa ujenzi wa hili taifa mpaka kuelekea kule familia. Sasa kunapokuwa mmoja akichomoka, siku zote tunafahamu, hasa kwa familia zetu sisi za Kiafrika, ni lazima tu familia inaweza ikaanza kutetereka kwa namna moja ama nyingine, kama msingi ukiwa umeondoka.